Zaidi ya waumini 3,000 walipata afueni baada ya kupokea chakula cha msaada wakati wa Pasaka katika kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu. Msaada huu ulijiri kama tendo la ukarimu haswa katika msimu huu wa Pasaka ambapo Wakristo wanasherekea kufufuka kwake Yesu Kristo. Ulimwengu unapoadhimisha sherehe za Pasaka, Wakenya wengi wanaoendelea kukumbwa na uzito wa maisha wamekuwa wakijipata mahala pagumu ili kuweza kuweka chakula mezani. Kwa waumini wa kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu, mzigo huo wa gharama ya Pasaka ulipata suluhu baada ya usimamizi wa kanisa hilo kutoa chakula cha msaada kwa zaidi ya waumini 3,000 wasio na uwezo, wanaume, kina mama, wakongwe na hata vijana, kila mmoja akipata mfuko uliokuwa umejaa pakiti za unga wa ugali na ngano na hata dengu kwa wakongwe, kila mmoja akipata fursa ya kusherekea Pasaka kama wengine.
Naangalia shosho. Kusiwe kuna shosho amefinyiliwa kwa hapa.
Waumini hawa kutoka pembe zote walieleza furaha yao huku wakimimina sifa kwa uongozi wa kanisa hilo kwa kuwakumbuka na kuwafaa wakati muhimu ambapo Wakristo wanasherekea, wakitaja ukarimu huo kama injili bora zaidi.
Majina naitwa Catherine Wairimu na nimefurahi sana juu pasta wetu sio tu kuhubiri, anaonanga hata shida zetu, kwa sababu kama leo sikuwa na unga hata ya kukula, lakini aliona na ametupatia. Ninashukuru Mungu.
Naitwa Samson Waithaka. Ile naweza nikasema ni furaha mingi kwa Mungu kwa hii Easter juu kutoka nyumbani mimi naishi pale Kariobangi South na nimekuja na familia yangu, watoto wangu, hatukuwa na kitu ya kula na tumeona Mungu ametujalia, Mungu ametuokoa. Hata nilikuwa nimeambia mama mwingine sina kitu ya kula, lakini Mungu amenibariki, nimepata chakula karibu ya mwezi mzima.
Naitwa Christine Barasa. Nashukuru Mungu kunipea chakula ya Easter. Sikuwa nimejipanga, sikuwa na chakula chochote, lakini neema ya Mungu imenifikisha nikapata chakula, naenda kukula, naenda kukunywa, watoto wangu watafurahia. Nashukuru Mungu sana yenye ametutendea.
Wakongwe pia hawakuachwa nyuma kueleza furaha yao, kwani wanaeleza kuwa hawakuwa na tumaini ya kupata chakula.
Naitwa Paul Gaitho, mimi naishi Githurai na mimi ni mshirika wa hii kanisa. Nimeshukuru sana Pastor Mwai, ameturubia mzuri, ametufurahisha, ametupatia sikukuu, tumefurahi na tutaishia hapa.
Kwa majina naitwa Margaret Wambui Kanyoro, naishi Baba Dogo. Namshukuru huyu Mungu kwa sababu ya wema na utukufu wake vile ametufanyia siku ya leo. Siku ya leo ni siku kuu kubwa. Pastor Mwai, Mungu amuonekanie kwa matendo yote ambayo ametendea wale ambao hawajiwezi, wale ambao wanajiweza. Hakuchagua na hachagui, na yeye ni mtu ambaye roho yake imekaa Mungu ndani yake. Tunaomba Mungu amuzidishie siku na familia yake izidi kuenea na izidi kubarikiwa, ni kwa sababu Mungu ni wa neema.
Kwa upande wake, kiongozi wa makanisa ya Jesus Winner Ministry Askofu Edward Mwai amesema kuwa wakati wa Pasaka ni wakati bora wa kuwafaa wasio na uwezo katika jamii, huku pia akitoa heri njema kwa Wakristo wote wakati huu wa Pasaka.
Nashukuru Mungu sana ni kwa sababu siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili tumeweza kupatia watu zaidi ya 3,000 wame na furaha, wameinua magunia, wamebeba unga ya ngano, unga ya ugali, na hata wamama wazee wamebeba dego. Kwa hivyo leo ni celebration kubwa na ni vyema kukumbuka wakati Kristo anafufuka, tusikue pale tukilia tukisema hapana, ni wakati wa kupatia wengine chakula wa celebrate, ili naye Mungu aweze kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nawatakia sikukuu njema, mwaka mzuri wenye mafanikio. Tuombee nchi yetu na tukatae mambo ya maajali na calamity, na Mungu atatubariki sana. Shukuru Mungu, nimeona mahali uga imeanza kutoka 100. Vile Mungu alikuwa amesema Januari, uga imetoka 100. Na naamini hivyo ndio Mungu atazidi kutenda na ushindi wa Bwana utaonekana. Shalom, shalom. God bless you.
Nikiripotia runinga ya Mwangaza kutoka eneo la Roysambu, kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.